Nielekee katika kaunti ya nyumbani, kaunti ya Kwale, ambapo Wizara ya Fedha na Mipango imesema serikali ya Kenya inaweka juhudi za kukabili visa vya utakasaji wa pesa baada ya kutajwa kama mojawapo ya mataifa yaliyolegea kwa kuchunguza na kuwashtaki washukiwa wa visa hivyo. Akizungumza katika kongamano la kukabili utakasaji wa pesa la mataifa ya ukanda wa Mashariki na Kusini mwa Afrika linaloendelea huko Diani, kaunti ya Kwale, katibu katika wizara hiyo Chris Kiptoo amesema wizara hiyo tayari imebaini changamoto zinazogubika mikakati ya kukabiliana na visa hivyo na iko mbioni kuzitatua. Kiptoo amesema utakasaji wa pesa umeendelea kuwa tishio katika bara la Afrika kutokana na makundi mengi kuendelea kufadhili makundi ya kigaidi na kusababisha ukosefu wa usalama katika mataifa hayo.
It is further interesting to note that out of the countries in the grey list, a bulk of them are from the ESAMLG region in comparison to the other FSRBs. It begs the question and reflection as to what we are not doing right. Distinguished, we need to re-examine the ICRG listing criteria and processes and fine-tune the same thinking, taking into account the challenges faced by low-capacity countries, lest the process becomes counterproductive.
Na tukisalia pwani ni kwamba chama